Madhabahu za kiroho ambao ni uganga kupitia mlango wa imani. Madhabahu za kiganga kupitia mlango wa imani. Haleluya, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22, ni andiko ambalo nalipenda sana, maana limebeba jumbe za ajabu sana. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo, wala hapana semaye rudisha, wala hapana awezaye kuokoa. Hayo maneno aliandika Isaya miaka zaidi ya 700 kabla Yesu hajarudi. Isaya anawaona watu walioibiwa, watu walioibiwa na kutekwa. Nilikwambia hiki kitengo cha madhabahu za kiganga ni kitengo cha kuiba thamani za maisha ya watu. Madhabahu za kichawi ni kitengo cha uharibifu, cha kufisha thamani za maisha ya watu, hata maisha ya watu. Sasa tuliangalia shetani, hiki kitengo cha madhabahu za kiganga kinavyoiba thamani za watu. Nikatoa mfano nikasema, unapoenda kwa mganga wa kienyeji, moja, lazima uende na sadaka, lazima uende na sadaka. Tena wakati mwingine sadaka ambazo mnazitoa kwenye madhabahu za giza ni zile sadaka zinazowagharimu sana. Unaona, nikatoa mfano nikasema, unapoenda kwa mganga, wanapokuwa wanachanja chale, hawachanji chale kwenye mwili wa mwanadamu, maeneo yoyote tu wanaweza kachanja chale. Nikakupa mfano nikakwambia hivi, mara nyingi huwa wanachanja chale kichwani. Wanapochanja chale kichwani, maana yake wanachokifanya, wanashughulika na akili zako, wanachukua zile nywele au wanachukua ile damu. Umeona? Maana yake wameiba akili yako tayari. Halafu wanachanja chale kwenye kipaji cha uso. Wengi mnazo, hata mimi nimechanjwa hizo chale kwenye kipaji cha uso. Maana yake wanashughulika na kibali chako, nyota yako, kibali, mvuto, muonekano hapa kwenye kipaji cha uso. Wewe unajua umeenda umetibiwa, kumbe wamechukua cha thamani. Ni watu walioibiwa, watu hawa, unaona. Lakini pia huwa wanachanja chale kwenye kifua hapa, au hapa kwenye chembe ya moyo hapa, wanashughulika na nafsi yako kwa ujumla, au moyo. Wanakamata maamuzi yako, wanakamata utashi wako. Kwa hiyo wanakuwa wana control maisha yako, maamuzi yako yanakuwa yako chini ya udhibiti wa wao. Ndio maana ukienda kwa mganga sasa unajikuta kama unauma, una jambo lolote, anapoza. Akishapoza halafu sasa we unasema nilienda kwa mganga akanipa dawa akanichanja, na sasa hivi najisikia vizuri. Halafu anabonyeza tena anapotaka hela zako tena, halafu naenda tena tena, maana yake amekwisha kukamata moyo wako. Umeona? Lakini wewe unachanja chale kwenye mikono hapa, mikono wanapochanja hapo, Biblia inasema Mungu anabariki kazi ya mikono, nao wanaangalia pia kwenye maandiko. Kwa wakichanja chale kwenye mikono hapa, wamekamata kazi zako za mikono. Unafanya vitu haviendi, ukifanya vitu nawafanyia watu wengine. No. Na watu ambao unakuta unapata hela halafu kumbe umeungamanishwa na jini chuma ulete. Zile hela kabla hujazipokea kwa mikono yako, anapokea jini. Wewe unashangaa zile unazipokea ni kama ushahidi tu, ni kama kiini macho. Ndio maana unakuta zinapitiliza kutatua matatizo, hakuna kinachofanyika.